Mtalaki takatuchukua mapumziko mafupi, lakini kumbuka limekuwa gumzo bara Afrika na sehemu nyingi duniani kuhusiana na hoja ya je, tatizo liko wapi wakati unaandikisha mali yako kwa jina la mama yako badala ya mke wako.
Amini usiamini, wengi wanakataa, wanasema kuandikisha mali yako kwa jina la mamako badala ya mke wako kuna shida gani? Wengi wanasema ipo shida. Kuna mmoja pia hapa anasema, Lulu, mme wangu aliandika mamake kama next of kin na ana watoto eh?
Na moja na Darius anasema kuandikisha mali kwa jina la mzazi ni sawa pale ambapo mke anakusumbua akitaka talaka pamoja na mgao, ile hali ya kuchangia kupata mali hizo. Kutoka maeneo ya Kapsabet.
Na mwingine hapa anasema ya kuna shida, huwezi chukua mali na umpe mama yako, na je ufe watoto watateseka juu mama yako atatutenga na kutukazia maisha.
Tafakari hii moja kabla tuchukue mapumziko. Lulu anasema ni vyema kuandikisha asilimia kubwa ya mali yako kwa jina la mzazi kuliko mpenzi. Juu siku hizi mambo yamebadilika. Mambo yamebadilika.
Kwa hivyo unaamini mzazi wako zaidi kushinda ndio nakuuliza, unaamini mzazi wako zaidi kushinda mama aliyekuzalia watoto?
Mambo yamebadilika. Na amesema asilimia kubwa iende kwa mama. Hajasema yote, kubwa iende kwa mama, chache iende kwa mke. Na akasisitiza mambo.
Basi kila mtu akae na mamake, kila mtu aende akae na mamake
Sasa hii yamebadilika ndio nataka uitafakari. Sema kitu. Mambo yamebadilika. Tukija tutakuja tupate nafasi ya kujua yamebadilika vipi, lakini ikiwa alikubeba miezi 9 tumboni, mwingine umekaa naye miaka 9 maishani, yupi wa kupewa nyingi? Sema kitu, tarudi baada.
aliyekubebea.